Hao maadui zangu ambao wananifuatia, nina uhakika ya kwamba watapotea, kwa sababu Mungu wangu atawapoteza. Hao maadui zangu walionifanyia mabaya, wala sitawalipiza kisasi, kwa sababu Mungu wangu ni Mungu wa kulipiza kisasi. Atakilipiza kisasi kwa ajili yangu na kwa ajili ya kizazi changu. Maandiko yanasema, wabariki uzao wa wale wapendao maelfu na maelfu na maelfu. Sitaogopa kwa sababu adui yangu amenikaribia sana, kwa sababu adui yangu alivyonikaribia anadhani yupo karibu na mimi, lakini hajui ya kwamba Mungu yu ndani yangu, na yeye aliyeko ndani yangu ana uweza mkubwa kuliko yeye. Adui yangu anaweza kuwa anaamini silaha zake, anaamini panga zake, lakini Mungu wangu neno lake ni kali zaidi ya panga likatalo kuwili. Nina uhakika ya kwamba Mungu wangu ana uweza mkubwa kuliko uweza wa adui yangu. Nina uhakika ya kwamba adui yangu hana uweza kuliko Mungu wangu, kwa sababu hata adui yangu hayuko juu ya Mungu wangu. Aliumbwa na huyo Mungu wangu, ni kazi za mikono ya Mungu wangu. Sasa kama Mungu yuko upande wangu, ni nani awezaye kwenda kinyume nami? Ndiyo, adui anaweza kuangamiza mwili wangu, lakini roho yangu hawezi kuigusa. Maana maandiko yanasema ni bora nimhofie Mungu ambaye anaweza kuangamiza mwili na roho kuliko kumhofia mwanadamu awezaye kuangamiza mwili peke yake. Siwezi kumwogopa shetani, maana kazi zake zote nimepewa mamlaka juu yake. Na huyu Mungu ambaye amenipatia hiyo mamlaka yuko pamoja nami sasa. Na maana hiyo maandiko yanasema yeye aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Hivyo siwezi kumwogopa adui kwa sababu Mungu yuko upande wangu.